Sawa. Wacha mimi niendelee ushuru mara moja, sawa? Nakuja.
Chulu vipi?
Poa.
Yaani nilivyobanwa hatari.
Unataka kwenda chooni? Dada, mimi mwenyewe nimeshikwa na tumbo.
Chulu, hebu acha utoto, hebu toka bwana.
Dada mwenzio tumbo.
Naingia chumbani navua nguo, baada ya dakika 5 wewe umetoka.
Sawa dada, dakika 5 nitakuwa nishatoka.
Niambie Dickson.
Mkuu, gari imepatikana.
Na Raji mmemwona?
Hapana bosi, gari imetelekezwa tu hapa njiani na funguo zake zimetupwa hapa chini.
Lazima kuna kitu kinaendelea hapo.
Hata mimi nimewaza hivyo hivyo mkuu, lazima kuna kitu.
Dickson, hebu kata kwanza. Naona Raji ananipigia.
Hivi Raji, kwa nini ananifanyia hivi? Au ameniblock? Hebu ngoja kwanza nimpigie Nicole. Mambo Nicole.
Poa tu madam.
Raji yuko hapo nyumbani?
Mimi sipo, nimetoka, ila inavyoonekana Raji kuna kademu kanamchanganya akili. Ndio yupo huko karibia leo siku ya tatu. Simu yenyewe kazima kabisa, hataki hata usumbufu. Baba yake mwenyewe anamtafuta hana hata amani.
Du. Wewe labda unamfahamu huyo mdada?
Nimjulie wapi? Ila inavyoonekana ni penzi jipya. Madam, vipi mbona uko kimya?
Okay. Siku njema Nicole.
Raji uko wapi wewe?
Pole mzee wangu, mimi sio Raji.
Sasa kama wewe sio Raji, wewe ni nani? Hebu nijibu, wacha masahara.
Mzee, hebu punguza jazba kidogo. Kuna jambo muhimu tunapaswa tulizungumze, na unisikilize kwa makini.
Jambo gani hilo?
Kijana wako mpendwa yuko mikononi mwetu, watu hatari sana. Mwokozi wa maisha ya kijana wako ni wewe mwenyewe.
Mnataka nini? Na nani aliwatuma?
Sisi huwa hatutumwi, tunajituma wenyewe.
Haya, mnataka nini?
Hakuna kingine mzee wangu, ni pesa tu.
Mnataka kiasi gani?
Milioni 100 keshi, isipungue hata 100. Una masaa 72 kutoka sasa, hiyo hela iwe mikononi mwetu, la sivyo jiandae kupokea maiti ya kijana wako.
Hello? Hello?
Safi sana. Sasa hapo mzee lazima uvurugwe. Sasa wewe izime hiyo simu, tutakuwa tunaiwasha pale tunapotaka kumwambia jambo. Sawa?
Soon wazee naenda kuwa mamilionea.
Na mdogo wangu ninavyokujua, basi migahawa ili jiji yote itakutambua.
Kwa hiyo mnapenda sana kula eh?
Sasa kwa ni uongo, si ndio sehemu utakayofanya uwekezaji?
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Sasa unavyotembea tembea hivyo ndo kunafanya umwachie au?
Hapana, nafikiria. Na mbaya zaidi, mpaka muda huu hawajanitafuta tena.
Kwani wamesema wanataka shilingi ngapi?
Milioni 100.
Hela yote hiyo. Sasa bora abaki naye tu. Hamna baby, wanatishia tu hao. Hawezi kumuumiza, niamini mimi.
Hebu nenda chumbani. Hauna cha maana cha kunishauri.
Hivi unajua nilivyoenda kwa mzee, alichokuwa ananitia ni kile kile.
Kile kile kipi?
Si ile swala la masters. Yaani hiyo nafasi iliyopatikana ndo mzee ananing'ang'aniza kwenda kusoma mpaka basi.
Sasa dada, nini ambacho kinakuzuia? Maana wewe hauna familia wala wewe sio mke wa mtu. Wengine wanaacha ndoa zao kwa ajili ya kwenda shule.
Kama unavyojua dada yako napenda shule. Lakini swala la kwenda kusoma nje ya nchi hapo ndo pazito.
Au yule shemeji yangu wa siku zile nilokuta chupa na kitanda vuruvuru ndo sababu nini?
Wala hiyo sio sababu.
Dada, nakuona kabisa uko penzini.
Yes mzee. Yamebakia masaa 48 kutoka muda tuliokubaliana. Zaidi ya hapo tutakuwa hatuna mswalia mtume wala chembe ya huruma.
Jamani, ndio nashughulikia swala lenu hapa.
Kuwa serious mzee, kama sisi tulivyokuwa serious kwa hili.
Sawa, naomba nipate picha ya mwanangu kwanza ili nione yupo kwenye hali gani.
Nafikiri umeiona. Sasa fanya kama unavyotaka.
Sasa baby, kesho si ndo tunaenda kulipia ile nyumba? Jamani dadi, mimi sinaongea na wewe hapo.
Wewe unaongea nini? Unaleta mambo ya nyumba hapa wakati kuna swala zito la Raji linanichanganya akili, na wale jamaa wamenipigia simu wanataka hela nyingi, sio kidogo. Wewe unaongea nini wewe?
Basi sawa, mimi naenda zangu chumbani kupumzika.
Sawa.
Ah, waifu la dunia huyo. Naona mambo ya usafi nini? Mwanamke mazingira.
Yeah, ndio manake.
Safi sana.
Vipi? Mbona leo asubuhi asubuhi na sio kawaida yako?
Kuna jambo kidogo muhimu sana ndio limenileta hapa. Si unajua mimi na wewe sasa hizi ni kama familia. Basi tungekaa pale tuongee vizuri.
Sawa, twende.
Alo baba, shikamoo.
Marahaba.
Mbona asubuhi asubuhi baba, kulikoni?
Sasa nimekutumia zile fomu za chuo kwenye email yako, kwa hiyo inabidi zijazwe haraka na uzitume.
Lakini baba, mbona mi bado siko tayari kwa hilo?
Hebu acha ujinga wewe. Hizo fursa wenzako wanazililia, alafu wewe unazikataa. Fanya hivyo haraka.
Dada, kwa utafanyaje?
Mi hata sielewi. Naona baba ananichanganya tu. Ila mi msimamo wangu ni ule ule, mi sitaki kwenda kwa sasa hivi.
Baby. Baby. Mbona umekaa kinyonge hivyo?
Hamna, ila kuna jambo linanichanganya akili yangu.
Jambo gani hilo baby? Wewe niambie tu. Mimi na wewe hatupaswi kufichana kitu.
Yaani hapa nimejaribu kila namna ya kufanya, lakini wapi? Sisi watoto wa kimaskini tuna shida sana.
Baby, kwani kuna nini? Si uniambie.
Hamna, ila kuna muda nawaza, hata ningekuwa na kiwanja cha urithi ningetoboa haraka sana.
Kwani unasema hivyo?
Nilikuwa nafuatilia mkopo kwa ajili ya biashara. Sasa masharti yao ni magumu kidogo.
Kwani wao wanataka nini?
Wameniambia mkopo wanatoa ndani ya masaa 24 tu, lakini niwe na dhamana, na hicho ndio kikwazo.
Dhamana yao wanataka nini?
Eti wananiambia nikiwa na kadi ya gari, hati ya nyumba au kiwanja, ndani ya masaa 24 tu wananiingizia hiyo hela.
Kwani ulikuwa unataka kukopa shilingi ngapi?
Ni milioni 2 tu. Si unakumbuka nilikwambia nimeagiza mzigo na advance nimeshatoa. Sasa jamaa wananisumbua kweli yani.
Natamani kweli ningekuwa na hiyo hela bibi wangu, nikusaidie.
Bibi, hapa ndio tunatengeneza future yetu ya maisha. Bila kuwa vizuri kiuchumi, kamwe haitakuwa rahisi kufikia malengo yetu ya ndoa.
Sasa tunafanyaje baby?
Tufanye hivi. Mimi najua wewe mwenzangu angalau una hati ya hii nyumba na urithi uko nao. Naomba unisaidie hiyo hati ili iwe kama dhamana. Tuichukue hiyo hela, nifanyie biashara. Ndani ya miezi 6 nitakuwa nimesharudisha. Hati inarudi na maisha na mipango yetu inaendelea.
Kweli baby, hautanizingua.
Jamani baby, nitazingua kwa sababu ya milioni 2 kweli? Yaani nikupoteze wewe kwa sababu ya milioni 2? Hapana, sio kweli.
Sawa, ngoja basi nikuletee. Na ninafanya hivi kwa sababu nakuamini na kwa kuwa lengo letu ni moja.
Kabisa baby.
Au kitabu nilichopangiwa, nyingi mbaya kurasa, nahitaji dawa, naona nashindwa, au sijui labda kuvumilia, sijui labda najihurumia, moyo wangu vizito sijazoea. Kwani ndo last chance niliyogaiwa, naona kama inanizidia, au kuna nyingine loandaliwa. Najua unajua, sikulaumu, unajua, yote napanga wewe, nimechoka unajua, eti kwani ndo hii au kuna nyingine, kuna nyingine, au kuna nyingine, eti kwani ndo hii au kuna nyingine, kuna nyingine, au kuna nyingine. Kuna nyingine. Doi, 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 doi. Ah, yani sipo sawa, akili inauma, nahitaji dawa au kitabu nilichopangiwa, nyingi mbaya kurasa, nahitaji dawa, naona nashindwa, au sijui labda kuvumilia, Sijui.